Kisa ambacho kina mafunzo kwa kweli. Tutaua ndege mbili katika hichi kisa, ni kifupi. Tutaua ndege mbili. Ndege ya kwanza tutazungumzia masala ya mtoto kumkojolea Mtume sallallahu alaihi wasallam kama jinsi ilivyokuja kwenye kitabu chetu. Mtoto alimkojolea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda watoto, alikuwa anabeba watoto sana. Na sisi nimeona hii ada iko Ulaya, lakini kwa nyumbani mathalan mwanaume uko na katoto kako ikaweka kwenye nani? Kwenye mgongo. Unaweka mtoto unamfunga kwenye mgongo baba unaenda unapita naye unaenda msikitini. Nadhani utawapatisha dhambi vikao vyote, maligala yote watapata dhambi. Maana ukikuona tu unapita, ona ngoja ngoja, acha hiyo habari, acha tutaendelea baadaye, tutabishana baadaye, muoneni ule. La si amsa uwe shehe sasa. Ya. La ila niwahi kutaka kuwapatisha watu dhambi siku moja ningali nyumbani, nikasema acha nimbebe mtoto mgongoni. Sasa tumetoka Shabe, lakini Warundi wale watu wana ajabu. Nikasalimishwa na watu nilikuwa nao. Tulipotaka kuingia Buyenzi, watu nilikuwa nao wakasimama wakaniambia, Sheikh, tunakuomba huyu mtoto mtoe. Kwa nini? Wallahi watatupiga Buyenzi. Basi nipe mimi mfuasi nimbebe kwenye mgongo. Wewe usimbebe. Wakanikatalia kabisa. Nadhani wenye tulikuwa nao hizo siku wanakumbuka. Wakanikatalia, nikampa mmoja wao ndo akambeba kwa mgongo yeye, na yeye hakusalimika. Watu wakawa mshtuka, umekuwa dada wanatolewa ni? Sasa akamwambia, ndio mimi huyu ambaye sijulikani kwa ni wewe. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, kwa mtoto ni katika ada nzuri nzuri ambazo Mtume alikuwa anazipenda, alikuwa anaingia mtoto wake umama, mjukuu wake anasali naye, anamweka kwenye mabega, anamtoa tena mwanamke huyo. Hiyo ni jambo ambalo linakubalika mtoto akiwa analia anambeba. Haya, tuchukue kile kisa sasa. Hichi kisa tutazungumzia kuhusu faida ya mtoto kukojolea, kwamba unaweza karashia. Na faida nyingine, hichi kisa najikita sana wanafunzi tuwaheshimu mashehe zetu. Wanafunzi wengi wa leo hawana heshima na mashehe. Yeye anaona kama rai yake ni nzuri kuliko shehe wake. Tuko na tabia ya kuwahama mashehe wetu. Yeye ana ule ni mubtadi, bid'a yake ni ipi? Tunakurupuka kuwabidiisha, tuna enjoy watu wa bid'a. Kana kwamba unataka watu wa sunna wawe kakundi kadogo. Yani kakundi ketu, kachama ketu, kachama ka kisalafi. Yani watu wanafanya usalafi kama ni kachama. Hiyo haikubaliki Sheikh. Watu hatuna adabu na mashehe, wanafunzi wadogo, akishakuwa tu mwanafunzi kitu cha kwanza anaanza ili ajulikane, kuanza kuwataja mashehe kama ni watu wa bid'a na watu wa bid'a fulani bid'a, mtaje. Kwanza elimu hana. Kuna wakati ananukuu maneno ya ulamaa, ya subhanallah, lau angemjua huyo alim angembidiisha yeye. Kwa alimu fulani amesema kwamba mtu akiacha sunna tu moja anakuwa ni mubtadi. Huyo alim ni nani? Ibn Asakir. Ibn Asakir unamjua wewe? Ibn Asakir alikuwa ni Ash'ari. Maash'ari wako na akida nyingi tu, sio moja, nyingi ziko kinyume na sunna. Sasa wewe unanukuu kauli yake, hukumuelewa Ibn Asakir. Kwa sababu al-auda ila al-mashayikh wal ulama, turejee sana kwa mashaikh. Hii tabia mpaka Saleh Suhaima anasema tatizo ambalo limefarikisha masafi na ahlus sunna wal jamaa, at-tasaddur, mtu kupenda kuonekana, kujulikana mapema, na watu kuvamia masala makubwa makubwa. Masala ya kubidiisha mtu ni masala makubwa, unarejelea kwa ulama wakubwa. Huna kurupuka tu, huyu mtu amekufa, haijuzu kumwombea rehma. Huyu mtu amekufa anajulikana, Sheikh Fauzan anamjua, Sheikh Abdul Muhsin Abbad anamjua. Kwa nini haupigii simu uwaulize wao ndio watoe fatwa? Asha wewe uzagaze fatwa yao, unazagaza wewe. Tuko masheikh unachukua chukua tu unatafuta tafuta mitandaoni, yote utampata pata, atasema sema mambo makubwa, unanukuu unarusha. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu. Allah ndio atuambia turudishe mambo kwa mtume na kwa ulamaa.
Na ndio Sheikh Suleiman Ruhaili anatushauri sana vijana wa leo, tunafuata kauli za maulama wakubwa, wazee wetu. Ama mashekhe wadogo wadogo hawakosi jazba. Wewe ingia tu mitandaoni tu uone mashekhe wadogo wadogo wanafanya, utashangaa. Sema kwa kauli ya ulama. Kuna kauli moja sijainukuu vizuri, nilikuwa namfundisha mmoja katika wanafunzi wa Maka, imenifurahisha sana kuhusu yani manake panapotokea fitna, zungumza kwa kauli ya ulama. Ulama wamesema, kama wamesema na wewe nukuu tu kauli yao. Wamekaa kimya, kaa kimya na wewe. Watukufu wa Islam, katika kujitenga na ulama, majanga kama haya yanakuja. Msikilize. Kijana mmoja amekuja yuko na jazba, watu wanafanya bid'a, watu ni mubtadi'in, jazba kweli, haelewi. Watu wamemzidishia na mtume, wakamzidishia mtume mpaka kafia kusema mimi nimsikia mtu anasema kama mkojo wa mtume ni tahir. Watu wakashtuka, hiyo kauli ipo kweli? Ipo hiyo kauli. Kuna watu wanasema kama mkojo wa mtume ni sio najisi. Sawa, kiakili huenda tunaweza tukaikaa, lakini pia alizidisha huyu jamaa, anasema eti kwamba inna baula rasul sallam tahirun laysa binajis, mpaka pia usema amma ayati bitifli inda rasul sallam, eti kwamba walikuwa wanamleta mtu kwa mtume sallam, mtoto kwa mtume sallam, mtume anamkojolea. Tena huyu mwanafunzi anadai kwamba ametakharaji jamia. Qala sheikh, aina hadha yujad? Sheikh akamwambia hii inapatikana wapi uliotoa hii hadithi kama mtume swalla salam alimkojolea mtoto, ndio dalili kama mkojo wa mtume ni tahir. Qala hadha fi sahih al-Bukhari. Akasema hii hadithi kwenye sahih al-Bukhari. Watu wanasema kama watu wanasema kama mkojo wa mtume si tahir. Ipo hadithi kwenye sahih al-Bukhari, mtume swalla salam alimtia mtoto, mtume akamkojolea mtoto. Hiyo ni dalili kama mtume swalla salam mkojo wake ni tahir. Sawa, kusema mkojo wa mtume ni tahir kiakili tunaweza kaikaa tukachakachua, lakini kusema mtume akamkojolea mtoto. Qala sheikh, ya rajul, ayu sahih al-Bukhari taqsud? Hiyo hadithi ya mtume kumkojolea ni kutoka sahih al-Bukhari. Unakusudia sahih al-Bukhari gani? Hii ambayo tunaizoea sisi. Qala wallahi fi sahih al-Bukhari wal kitabu ma'i. Akaambia hadithi kwa sahih al-Bukhari na kitabu niko nacho mimi. Qala sheikh, itina bil kitab. Sheikh akasema la, basi unajua elimu ni bahari jamani. Mtu akikwambia kitu sikatai katai kwa sababu wallahi hamna, sikubali. Usiende hivyo. Akamwambia basi tuletee Sahih al-Bukhari basi tuhakikishie. Kijana akaenda kwenye gari lake akaleta Sahih al-Bukhari, kisha akasoma hadithi. Lakini kama jinsi alivyosema mshairi, wa kam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu min al-fahmi as-saqim. Ni wangapi wanaaibisha kauli sahihi, kumbe tatizo ni fahamu yake yeye si sahihi. Ni watu wangapi wanakataa kauli sahihi? Tatizo sio ile kauli, tatizo ni yeye ndo ana ufahamu. Jia linabii, hadithi ndio hiyo. Jia linabii sallam bitiflin radi' yuhannika, mtume kaletewa mtoto mdogo mwenye kunyonyesha ili amfanyie tahnik. Katika Sahih Bukhari hadithi kweli akaionyesha mtu kijana, faudia fi hajri nabii sallam, akawekwa kwenye mtume akamlea, mtume akamlea yule mtoto, akambeba, mtume alikuwa anambeba mtoto fi hajr. Ile hadithi tusome vizuri, hajr ile imetangulia, sio fi hijri nabii, fi hajri nabii. Fabala alayhi, sikia hii hadithi ilivyo, akaletwa mtoto mtume sallam fi hajri. Huyu mwanafunzi hakusoma vizuri, akajua ni fi hijri nabii, kwenye chumba cha mtume sallam, lakini angejua kama fi hajri maana yake mtume akamlea.
Mtume akamlea. Hajri maana yake ni kumlea, ni kumweka hapa hivi kwenye kifua, ndo hajr. So yeye akajua hijr, hijr, hijr ni chumba, yani akajua Mtume alimweka kwenye chumba. Fabala alaihi, akamkojolea. Hadithi haikusema naye alikojoa. Mtoto ameweka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamlea, lakini akafasiri Mtume akamweka kwenye chumba. Fabala alaihi, ashaweka kwenye chumba, akamkojolea. Nani amkojolea? Hadithi haikuweka wazi. Man huwa alladhi bala at-tiflu fi hajri rasul? Hadithi inatimia. Fanadahu sallam, yani rashahu bilma walam yughassil. Mtume sasa akarashia ule mkojo, hakuosha. Ndio mwisho wa hadithi. Fasahibna dhanna anna rasul waqafa wa bala alayhi. Huyu mwanafunzi yeye akajua kwamba alifahamu hadithi kama Mtume ndio alimweka kwenye chumba akasimama akamkojolea mtoto. Qultu law kana bawlu rasul ma'u zar, law kana 'itran wa wardan ma kana min khuluqi rasul an yaf'ala dhalik. Tuseme kwamba hata ikiwa mkojo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maua, mkojo wa Mtume hata iwe ni perfume, mkojo wa Mtume hata iwe ni urude, si katika tabia ya Mtume amkojolee mtoto, si tabia. Kwa hiyo wa Kiislamu, huyu mwanafunzi angerudi kwenye Sahih Bukhari kwenye Fathul Bari angelewa hadithi, angerudi kwenye madarasa ya ulamaa wangemshareheshea, lakini kawakimbia ulamaa. Famakara yani akawafanyia vitimbi ulamaa, famakara Allahu alayhi, Allah akamfanyia kitimbi. Wamakaru makara Allah wallahu khairul makirin. Na hili naliona kwa hata vijana hawa vijana wa kizungu ambao wametapakaa leo, wanakataa hadithi za Mtume swalla sallam. Wa min thamma, wakiona tu hadithi, kuna hadithi zingine ukizisoma unaweza ukachanganyikiwa. Sikiliza huyu kijana anashindwa kurudi kukaa kwa ulamaa aelewe maana hadithi, eti zinakuchanganya. Na vijana wetu mashallah siku hizi wanatuchukulia hiyo nafasi. Tuko tunawajibu wa vijana, tunaona wanafanya vurugu, tunawajibu, lakini hivi vijana wetu wameweza kuamka wasema, tuachie wakubwa zetu watoe elimu zingine, sisi tuanze kupambana hawa. Hawa vijana wako sawa sawa nasi sisi. Mmoja akanirushia maaudio, kuna wanamkoromea mmoja wao, walimkoromea kweli mpaka nikafurahi. Yule aliwahi kutoa audio ya kuhusu anasema masomo ya kizungu ni bora kuliko masomo ya dini, mwae kuzungumza habari zao za falsafa. Walimkoromea vijana wangu mpaka nikafurahi, walillahi alhamd. Kwa hiyo haki inabidi kutetewa. Wallahu alam. Karibuni maswali madogo.